Mimi sikatai kwamba kuna mambo ambayo watu wanaona si sawa. Ni sawa kuona kwamba mambo si sawa. Hatuwezi kubisha. Sasa si wewe ndio unavyoona na mimi ndio ninavyoona. Nikiona mambo si sawa, si nasema mambo si sawa. Lakini hatua gani ninazochukua baada ya kuona kwamba mambo si sawa? Ni majadiliano na kuzungumza ili niweze kuwasilisha hoja yangu kwamba mambo haya si sawa, ili tujadiliane na kuona tukae vipi katikati. Wewe hoja zako na mimi hoja zangu tuzilete tukae pamoja. Lakini tukiamua kuchukua mawe tukaanza kurushiana kwa sababu mimi mtazamo wangu ni tofauti, inatusaidia nini? Inatusaidia nini ndugu zangu? Kwa hiyo nawasihi sana Watanzania wenzangu, nawasihi sana viongozi wa dini na waumini wetu wote wa dini zetu mbalimbali, tuwe na ukomavu kama ambavyo tumekuwa na ukomavu kwa miaka yote, ukomavu wa kisiasa. Ndoa yenye ukomavu, wanandoa wanakwenda chumbani, wanasubiri watoto wamelala, wanaenda kuongea, baba, hili si sawa. Tena wakati mwingine chumbani kule tunaongea kwa moto kabisa, lakini tukitoka nje haihitaji majirani kuanza kushangaa na kutuona. Wakati mwingine watu wanadhania ni sifa kwamba sasa ndio tumekomaa, kwamba tunagombana, angalia wenzetu wa nchi fulani hawawezi kuruhusu mambo ya huo ni upuuzi. Kwamba mnaweza mkaona ni sifa kwamba watu wanagombana ndio maana wamekomaa kisiasa. Sio kweli, huo ni upuuzi. Na kuna watu wana thrive kwenye shida. Yaani kuna watu chakula chao, shibe yao ni fujo. Anatamani tu kuwe na, mbona hatupati mtikisiko wa kutosha? Anatamani kuwe na mtikisiko. Hatuwezi kuishi namna hiyo. Ndugu zangu, twendeni tukapige kura, mchakato uishe, halafu tutakuja kwenye mazungumzo kama kuna jambo la kuzungumza. Mungu awabariki sana.
Hawaishi katika familia zetu, katika majumba yetu, wanaishi katika mitandao ya kijamii. Ukiwa katika mitandao ya kijamii, subhanallah, utakuwa unaingojea tarehe 29 kwa hofu kubwa sana, ambaye chanzo cha hofu kama alivyosema askofu, na ndio Uislamu unavyosema, ni shetani. Watu wameanza kununua vyakula, kuweka ration ndani, 29 itakuwa vurugu. Lakini ukiangalia vurugu zile zinazungumziwa katika social media. Ukitembea mtaani hakuna kitu kama hicho. Lakini sio kitu cha kukidharau, ni watu wanatengeneza ajenda ambayo ikitokea tarehe 29 vijana ambao tayari fikra zao zimetekwa na social media wakajitokeza, watadhibitiwa na vyombo vya usalama, kinaweza kikatokea chochote. Kwa hiyo ni vitu vya kuviangalia kwa tahadhari kubwa. Nitoe wito kwa wazazi wote ambao wanatufuatilia hivi leo, waliohudhuria hapa, iwe ni fursa ya kukaa na familia zetu, iwe ni fursa ya kukaa na vijana wetu, tukawafahamisha kwamba nchi yetu inapita katika kipindi kigumu. Usiwe ni sehemu ya kuikwamisha nchi yako. Kila Mtanzania akikaa na familia yake, tutapunguza hizi propaganda ambazo zinaenea na zimewakuta vijana wetu, na wengine wamekaa wanaisubiria siku ya tarehe 29 wakidhani kwamba hao viongozi wao walioko nje watakuwa nao pamoja. Kumbe wanawasukuma mbele kwa ajili wapoteze maisha yao, wapoteze viungo vyao, wapoteze mustakbal wao, ili wao kwa maslahi yao waweze kufaidika. Kwa hiyo kuna umuhimu kila Mtanzania akae na familia yake na aifahamishe vizuri sana kuhusiana na tarehe 29 na umuhimu wa tarehe 29.